Naam, kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Tunajiunga na Chizi Yanga, eleze namna gani ambavyo anautazama mchezo huu, kitu gani kimemhamasisha mapema kweli kweli kufika katika dimba hili. Bwana Chizi Yanga, mambo?
Kama kawa.
Kama kaa vitu vya Azam nini?
Fresh kabisa.
Ni kitu ambacho hakitoki kwenye akili yako nini?
Kwamba
Simefungwa na Azam.
hii ni Azam TV. Azam TV inatupa miela mingi pale kama mabilioni yani pale, hela zipo.
Si ndio blandi au?
Azam TV ndo maana unaona chata yake hapa kwa sababu wanatupa hela hawa.
Mimi nilikuwa sijamalizia huko kwenye Azam TV.
Hawa wanatupa hela ndo maana unawaona hapa.
Kumbe sio Azam FC.
Katika watu sio Azam, ni Azam TV.
Lakini kipigo kipo kwenye akili yako leo. Au ushasahau?
Ile ni mojawapo ya fungu, yani Yanga ukisikia amefungwa ujue katoa sadaka. Yani ile tulitoa sadaka. Kwani msimu ulioisha si tumetoa sadaka mechi mbili hizo hizo. Kwa hiyo na mechi hizo tulizofungwa mbili tumetoa fungu la 10. Kama kawaida maisha yanaendelea. Saa hizi ni furaha tu.
Bana, Al Hilal ni mechi ambayo ni timu ambayo ilikutoa wewe kwenye ligi ya mabingwa. Hii leo unakutana naye ambapo umeachana na kocha Miguel Gamondi, umemleta Ramovic. Mategemeo yako hii leo ni nini?
Ile wale Al Hilal ilionitoa kipindi kile sio Al Hilal ile. Na Yanga iliyotolewa kipindi kile sio Yanga hii ya sasa hivi. Yanga ya sasa hivi ina wachezaji hatari hatari hatari. Yaani nikwambia Yanga sasa hizi ndo timu yenye wachezaji wakubwa hapa barani Afrika na ndo timu inayoogopwa na ndo timu inayoangaliwa kuchukua kombe la klabu bingwa msimu huu. Usishangae kwa sababu ukiniambia kwamba Yanga ilitolewa kipindi kile, mimi nakataa ukilinganisha na Yanga sasa hivi. Kwa hiyo masuala ya msimu ule wayasahau, sasa hizi ni Yanga nyingine, ni kocha mwingine, mchezaji yoyote akipangwa pale Yanga Africa Sport Club anaipambania nembo. Yani leo ni ubaya, ubaya, ubwela, na sisi leo ni ubaya ubwela. Hawatoki.
Msemo wa majirani zenu.
Watajua wenyewe, yani hata wakisema nini kwamba jui nini, yani chochote si wanachosema na sisi hivyo hivyo, ubaya ubwela leo.
Uogopi kusema kwamba wenyewe wanaanza nyewe mnaiga?
Hatujaiga popote, mbona na wao wameiga mengi?
Kama kipi?
Wameiga mengi tu, mengi tena mengi sana tu. Kwa hiyo wale yani ni kama yani sijui nikwambieje, Simba ni kama mke wetu, anachofanya na sisi tunaunganisha humo humo. Maana wewe tumeishi naye miaka 4 tu tunajipigia, unageuza unavyotaka unapiga. Saizi ametukimbia pale Chamazi mai wetu, tumemfuata huko huko KMC, tumemfuata huko huko. Yule anatakiwa awe mbali karibu na, yani anatakiwa awe karibu na sisi. Ndio maana unaona sisi hatutaki hawatukimbie. Ndio maana ulisikia wanataka wa maligi waende India huko. Tukaamua tufungwe mechi mbili kwanza ili wasiondoke. Si unaona saa hizi wamepoa, wazee hawaitishi vikao nini, pametulia, GSM hajiuzuru saa hizi hakuna. Kwa hiyo sisi tukiona mai wetu wameyumba yumba hivi hivi na hivi, tunahe na sisi ndio maana tukamwambia Azam hebu tupige kimoja, tukafungwa kimoja, mazingira yakatulia. Kwa hiyo mimi niwapongeze wana Yanga wote ambao tumefanya hamasa, wakina Godi Yanga, wakina yani tuliokuwa kwenye hamasa wote tumejitahidi sana kuuza tiketi. Ndio maana wana Yanga wameitika, lakini Yanga sitaki tuwe hivi.
Sema wenzenu wanawapiga kejeli kwamba mazingira mbona kama hapajachangamka, mbona Yanga hawajazoea hivi?
Yanga ya mashabiki watakuja, mashabiki watakuja, ila mimi wana Yanga wananikera kitu kimoja.
Au mmekata tamaa?
Uwezo ukawa na timu kama hii, timu ina Aucho, una Pacome, una Aziz Ki, unaangalizia mpira kwenye kibanda umiza na huko Dar es Salaam hii. Wana Yanga tuache hayo mambo ya, tuache hizo tabia. Pale Aziz Ki alipo shilingi 100, pale Pacome alipo shilingi 100. We jezi ya Yanga original ikitoka ununui. Wakiweka kiingilio 2000 uwanjani hauji. Wewe unajiita Yanga. Tuache hiyo tabia tu ya kuwa tunaangalizia mipira majumbani. Tuje uwanjani tuisupport timu yetu, na wewe jiite Yanga uwe mojawapo kati ya ushindi unaoenda kutokea hapa.
Ushindi lazima utokee.
Leo ushindi upo, sio naka kwenye kibanda umiza kwenye vijiwe vya kahawa huko unapiga kelele Yanga kashinda, njoo upigwe jua kama sisi. Yaani mwana Yanga yoyote ambaye anaishi Dar es Salaam na kaja hapa leo Benjamin Mkapa kuangalia mpira, huyo ndo Yanga sasa.
Sio wengine kwamba wanaogopa pengine leo mnaweza mkapoteza tena.
Wanaogopa nini? Mbona wakisikia bure wanakuja? Waache hayo mambo ya bure. Juzi juzi wameweka bure hapa timu ya taifa. Mpaka mwana FA juu kaibiwa simu, Aziz Ki kaibiwa simu. Unakaribisha wezi ambao hawaji uwanjani. Tuache hiyo tabia.
Hii ina maana gani ya foni, kuna redio, mziki unausikilizia wapi kaka?
Hii yani muda ule goli zishaingia sasa.
Au
Yani umo uwanjani na kwa ni vibe. Delele watambo bado Texas. Kina wowote na ulinda wangu moyo, umesikia?
Sasa hapa kweli nimekupata. Kwa hiyo sasa huku shaji ikiisha ndo nawasha huku au hapa baada ya ushindi.
Hapa saa hizi nasikiliza kwenye phone. Kiwepo vibe kidogo nawasha huko.
Unajua mimi najua mbovu.
Mbovu kabisa, unaona kitu danga Africa Sport Club yani mziki lenyewe du hapo ni sijaongeza sauti.
Wenyewe. Unaungana na kocha kapteni Mwamnyeto kwenye ushindi wa hii leo magoli 5, ama wewe una magoli yako?
Magoli yangu leo ni matatu mpaka mawili.
Yale ya kapteni yale uongo yale.
Sio uongo, ikitokea tunawanywa hizo chuma tano, lakini mimi niliokuja nao na uhakika nao ni magoli matatu mpaka mawili.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Kutakie kila la heri.
Daima mbele nyuma mwiko.
Ah, poa.
Uba TV, excellence is our signature.